Huu ni mtaa wa soka na kama nilivyokuambia mtazamaji wa Mafoto Media, hapa tupo mtaa wa Bonga, tunakuja kuzungumza yale ya kimichezo maeneo ya Ilala. Nipo na ndugu zangu hapa wana michezo wenzangu kuyazungumza yale ya kimichezo, na bila kusahau jana kuna mechi imechezwa katika uwanja wa Taifa pale Benjamin Mkapa, akicheza timu yetu ya Tanzania Taifa Stars pamoja na timu ya Niger, ambayo mpira umekamilika, umetamatika kwa bao 1-0. Tanzania imepata ushindi ambao tunauita ushindi mwembamba, lakini ni ushindi. Tunaenda kuzungumzia mechi hiyo pamoja na mechi nyingine pia zilizochezwa kwa siku ya jana, na moja kwa moja naenda kuzungumza na ndugu zangu hapa kutoka mtaa wa Bonga. Ndugu yangu hapa unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail Ayubu.
Ismaili, karibu sana mtaa wa soka.
Asante asante.
Mtaa wa soka umefika mtaani kwako hapa mtaa wa Bonga kuja kuzungumza yale ya kimichezo. Najua wewe ni mwanamichezo.
Ndio, mwana michezo hasa.
Sawa. Jana tumeona mchezo kati ya Tanzania pale Benjamin Mkapa Stadium akicheza na timu ya Niger kwenye mashindano ya kufuzu kuelekea AFCON.
Ndio. Ndio.
Tanzania akapata kushinda bao 1-0.
Ndio.
Wewe kwako uliushuhudia mchezo wa namna gani?
Na ni mchezo kama michezo mingine, lakini kwa Tanzania tumeonyesha mchezo sio mchezo mzuri ambao tumecheza nyumbani. Kitu kinachomata, tumepata ushindi, tumepata alama 3, zimetusongesha, tumepata point 7. Basi tunashukuru tulichokipata, tuombe Mungu huko tunakoenda inshallah tufuzu inshallah.
Katika kauli yako ya mwanzo hapo umesema kuwa haujashuhudia mchezo mzuri. Lakini tumepata ushindi. Unadhani ni katika eneo gani tumeshindwa kufanya vizuri zaidi, au ni kwamba timu yetu ya taifa kuna changamoto gani ambayo inafanya tunashindwa kuwa kama timu nyingine na mafanikio makubwa kupitia mpira?
Mimi naamini mpira ni process, na mpira ni process, hatuwezi kumpangia mwalimu anachotaka yeye, lakini ukiangalia mchezo wenyewe kuna wachezaji ambao performance ziko chini, na ukiangalia wachezaji mwalimu alivyopanga kikosi, kuna wachezaji sio namba zao, lakini huwezi kumpangia mwalimu. Kwa hiyo tuone, nadhani mwalimu ataona mapungufu atarekebisha, kwa sababu tunaona kuna wachezaji ambao wanacheza namba sio zao. Kama ukizungumzia namba aliyecheza namba 7, namba 11 jana itakiwa acheze namba 6, ndio namba yake namba 6, na nani huyu Shabalala akacheza namba yake namba 2, lakini tunaona namba 3, tunaona mwalimu amemwanzisha yule namba 6 kwenye namba ya Shabalala na namba ya Shabalala amechukua mtu mwingine, lakini ni mfumo wa mwalimu na yeye mwenyewe anaona kila alichofanya kinafaa kwa wakati huu tulionao sasa.
Ndio. Mchambuzi wetu nambari 1 yeye anasema kuwa tumwachie Mungu. Pointi moja hiyo tutaenda kuipata kule Algeria. Sasa tunahamia hapa kwa mchambuzi wetu mwingine pia kutoka hapa mtaani na ni mtaa wa Bonga. Hii ni Mafoto Media, langu jina ni Dickson George. Kaka vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Kama kawa.
Vipi, unaonaje siku ya leo baada ya siku ya jana weekend kupita Tanzania kushinda goli 1? Una furaha kama ukiwa Mtanzania, una furaha?
Tushazoea kawaida.
Ni jambo la kawaida.
Jambo kawaida tushazoea.
Sawa bwana. Unaiona Tanzania ikielekea kufuzu AFCON
Tanzania kufuzu haiko kipengele. Kwa Algeria kipengele baza.
kwa Algeria kipengele. Hicho kipengele kimeanzia wapi?
Yaani kutokana na mtu ambaye unaenda kukutana naye ni yani mfupa mgumu kwetu.
Ndio. Ndio.
Kwa ni ngumu sana kutoboa. Labda tuseme kuruhusu magoli machache nayo pia ni ngumu kwenye uwanja wa Uarabuni. Tutoe draw ya 1-1, 0-0 nayo ni ngumu.
Ndio.
Na kama kuna tetesi kocha jana tulichocheza naye nani wa timu ya taifa Niger, nasikia amesema kwamba anaweza akawaachia Uganda kutokana na utovu wa nidhamu tuliofanya jana timu yetu ya taifa, vijana kuingiza mipira uwanjani.
Kocha wa timu ya taifa ya Niger. Ya. Unawazungumzia wale ball boy.
Kwa hiyo naona yani tuna kipengele kigumu kutoboa mbele ya Algeria.
Naona kwanza nikurudishe nyuma kidogo kwenye mchezo wa jana. Wewe kwako ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Jana mchezo ulikuwa mzuri japokuwa sio sana.
Ila hatukucheza vizuri in short.
Hatukucheza vizuri.
Tucheza vizuri.
Hatukucheza vizuri. Tumepata ushindi wa bao 1-0. Unaposema hatukucheza vizuri ila matokeo tunayo sisi, una maana gani?
Na tabia ya kushinda ushindi mwembamba. Kwa sababu kutoka game na Uganda tukashinda goli 1. Jana tulibidi tushinde tena magoli mawili matatu, tunashinda pia 1. Yaani bado timu ya taifa haijakaa vizuri. Kwamba alivyoangalia timu pinzani jinsi inavyocheza na ilivyo hadi akatupangia kikosi hiko. Kwa hiyo tusilaumu sana. Ndio ingewezekana angeweka kikosi ambacho mashabiki tunakitaka na mambo yangekuwa yale yale au tungepoteza. Kwa hiyo all in all ni mpira. Yeah.
Namalizia kusema kwamba all in all huo ndo mpira. Haya bwana, kutoka hapa mtaa wa Bonga Ilala, jina langu mimi ni Dickson George na hii ni Mafoto Media. Tuko hapa tukizungumza yale ya kimichezo na tuko mtaa huu, na tukishafika mtaani kwako jua wewe ndo unakuwa mchambuzi nambari 1 wa mtaa wa soka. Ina maana kwamba wewe mdau wa michezo ndo unakuja kuzungumza yale ya kimichezo, ni namna gani umeshuhudia mchezo, ni namna gani mpira wetu unazidi kukua. Tunapima pia uelewa wa wanamichezo, wanaelewaje kuhusiana na mpira. Huu ni mtaa wa soka na bado tunaendelea kuyazungumza yale ya kimichezo. Jina langu mimi ni Dickson George, niko na wachambuzi hapa wa mtaani na huu ni mtaa wa Bonga Ilala. Hapa tunazungumza yale ya kimichezo. Bwana, jana nadhani ulishuhudia mchezo wa Tanzania pamoja na Niger.
Nishaushuhudia vizuri kabisa.
Uliushuhudia vizuri? Kwako wewe uliona mchezo wa namna gani au uliweza kushuhudia timu yako ikiperform kwa kiwango gani?
Nianze kwa kusema kwa kujitambulisha, naitwa Siraji Ayub, niko hapa Ilala. Kwa mchezo wa jana sio mchezo mzuri sana tuseme, sio mchezo mzuri sana kama tunavyotaka sisi mashabiki, kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao tunatamani waanze kwenye kikosi na hawajaanzishwa, umeona. Na pia kuna wachezaji wengine pia hawajaitwa kwenye kikosi na ni wachezaji muhimu. Kwa mfano wachezaji kama Shomari Kapombe, jana tumeona pengo lake kwenye kikosi. Kuna krosi nyingi ambazo zilikuwa zinahitajika ziwafikie akina Samata na Msuva, lakini hatujaziona.
Hujaona maji yakimwagwa?
Sijaona kabisa, kwa sababu kitu cha kwanza mpira ambao ulikuwa unachezwa ulikuwa sana sana unachezwa katikati, pembeni kule hamna.
Ndio. Ndio.
Umeona, hakuna watu wa kupandisha mashambulizi. Na sisi mfumo wetu ambao tunaendana nao sana sana kwa wachezaji wetu ni kupitia pembeni.
Pembeni.
Kwa kusema kweli tunashukuru tumepata ushindi, tumefikisha pointi hizo. Tuangalie mchezo ujao, tujue tutafikia wapi na wachezaji.
Unadhani mfululizo wa matokeo mazuri ndio utapelekea watu kuwa na mwamko mkubwa na timu yao?
Hicho ndio kitu ambacho tunatamani kiwe hivyo. Kiwe hivyo kulingana na jinsi nchi yetu sasa hivi na mwamko wa soka, tunaenda vizuri. Kwa hiyo hata timu ya taifa inatakiwa hivyo iwe kidogo ina morali. Ukiita mchezaji naye awe na morali ya kuchezea taifa lake. Umeona kama wenzetu wa Kongo kina nani Mayele, Sui Nonga, wengi kule wanashikamana vizuri. Umeona wakienda kwenye timu zao za taifa wanacheza vizuri, wanapata ushindi. Lakini sisi mtu unaitwa timu ya taifa unaona kama unaitwa kufanya tu kibarua. Ili ni taifa lako, lazima ulitumike, ulipiganie kwa nguvu.
Ulipigania. Kuna watu wengine wanakuwa wanazungumza au mashabiki wengine wanakuwa wana ile kwamba timu ya taifa imeitwa, lakini timu ya taifa ikiwa inacheza yeye ana usimba ana uyanga. Hilo kwako wewe unalionaje?
Hilo hapo kusema kweli kwa hapa kwetu sasa hivi kidogo naona linapungua. Linapungua kwa sababu ukienda kuangalia sio mashabiki wengi sana ambao wanaenda pale uwanjani. Wengine ambao wanasema ule ushabiki wa Simba na Yanga na nini, hao ni watu ambao hawajui maana ya hili taifa.
Kabisa.
Hawajui kabisa, kwa sababu ukienda kuangalia ile ni timu ya taifa inayocheza. Lazima uende pale ukatoe support, umeona? Hata kama iweje.
Ile sio Simba, sio Yanga.
Ile sio Simba, sio Yanga.
Kuna wengine wanakuwa wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba akifungwa huyo kipa, huyo kipa amefungwa ni wa Simba, haijafungwa Tanzania, imefungwa Simba kwa kuwa kipa anatokea klabu ya Simba.
Ndio. Tuseme huo ni ukosefu, tuseme ni kutokuelewa maana ya mpira ni nini. Ukiangalia kuna ule ushabiki maandazi tunauita kwa huku kwetu mtaani.
Unaitwa ushabiki mandazi,
Ushabiki maandazi, kwa sababu ukifikiria huwezi wewe unazungumzia taifa lako, mtu anacheza kwenye timu ya taifa alafu unasema ni wa timu fulani. Hicho ina maana hata kama yeye angeenda pale angefungwa basi tu angeambiwa ni yeye.
kwamba akifungwa amefungwa yeye.
Angeambiwa kwamba ni yeye ndio kasababisha. Hicho sio kitu sahihi kusema kweli.
Ah, sawa bwana. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu hapa, mchambuzi mwenzangu. Bado tuko hapa mtaa wa Bonga. Langu jina mimi ni Dickson George. Bado tunayazungumza yale ya kimpira, tunazungumza yale ya kimichezo. Hii ni Mafoto Media. Hapa niko na ndugu yangu pia ni mchambuzi wa soka kutoka hapa mtaa wa Bonga. Na hiki ni kipindi na ni jukwaa pekee ambalo linakupa fursa wewe mtazamaji kuzungumza na wanamichezo wenzio walioko mtaani wanaojua kuhusiana na mpira, wanazungumziaje mpira wao. Hawa ndo wenye mpira wao na ndo tumekuja kuzungumza nao kupitia Mafoto Media. Inakuwaje kaka?
Poa, mambo vipi?
Habari yako?
Fresh kabisa, niambie.
Upo vizuri?
Fresh, fresh kabisa.
Mambo yanaenda? Karibu hapa mtaa wa soka.
Hamna shida.
Haya bwana, tumeshuhudia tetesi nyingi za usajili. Tetesi nyingi sana tunazisikia na zipo zile ambazo zimeshakuwa rasmi kabisa kama kocha Nabi kuachana na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans.
Ndio. Yeah.
Na wachezaji wengine pia tunaona kama Faisal Salum amejiunga na wanalambalamba pale Azam Sports Club.
Ndio. Yeah.
Tuanzie hapo kwa Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Dar es Salaam Young Africans imeshamwachia kocha wake, imeshaachia pia baadhi ya wachezaji kama Faisal Salum ameshaondoka, na tetesi nyingi kwamba na mfungaji wake bora Fiston Mayele anaweza kukiacha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Nadhani timu ya Yanga ili iendelee kubakia kwenye kiwango chake kile kile na iweze kupiga hatua mbele bila kurudi nyuma, wewe unaona ifanye nini ili kuweza kulinda kile kiwango chake, ile quality iweze kulindwa na Dar es Salaam Young Africans?
Okay. Cha kwanza mimi naweza kusema ni kwamba kinachohitajika kwa Yanga Africans sasa hivi ni kuwa na mwalimu ambaye kwanza anaitambua falsafa ya Yanga, falsafa ambayo ilikuwepo kwa mwalimu Nabi, falsafa ambayo imejengeka ndani ya wachezaji waliokuwa katika klabu ya Yanga, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga bado wapo Yanga na wataendelea kuwepo, tofauti na kwamba kocha atakuwa yupo au tumezungumzia Mayele kwamba akiwa hayupo, lakini ndani ya wachezaji asilimia kubwa bado wapo, na falsafa ile ambayo iliwekwa na mwalimu Nabi akishirikiana na Kaze bado ipo. Kwa hiyo ni kikubwa kumpata mwalimu ambaye anaweza akatumia aina ya falsafa aliyokuwa akiitumia, kwa sababu ndani ya wachezaji bado ile falsafa bado wanayo. Kwa hiyo sioni kama ni tatizo kubwa sana, kikubwa tu apate mwalimu ambayo anaweza kuendana na falsafa ile ambayo Nabi aliijenga zaidi kwa wachezaji. Nimeliona hilo kwangu.
Hiyo ndo Yanga itaweza kubakia katika kiwango chake na kupiga hatua mbele zaidi.
Yeah. Yaani hapo naamini Yanga itabakia katika ubora wake.
Sawa sawa. Lakini mbali na yote tukizungumzia hizi tetesi, jana kikosi chetu cha taifa kimetuwakilisha vyema katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium pale.
Ndio.
Imeweza kushinda bao 1-0 na Niger. Tutoke huko kwenye tetesi, nilitaka na wewe pia uzungumzie kuhusiana na hili. Timu yetu ya taifa imeshinda bao 1-0 dhidi ya Niger, inaenda kumaliza mchezo wake wa mwisho kule Algeria.
Okay. Ndio.
Unaiona timu yetu ya taifa ikifuzu kuelekea AFCON?
Kufuzu uwezekano upo. Uwezekano wa kufuzu upo, inategemea na jinsi gani watu watakwenda kupambana, sababu ni mechi inachezwa ugenini na sisi tunahitaji ushindi. Kwa hiyo endapo watu watajitoa kweli wakapambana, tunaweza tukapata ushindi, lakini ni kwa jasho na damu kweli kweli, sio kwa aina ya kama mpira uliochezwa jana kwenda kupata matokeo kwenye timu kama ile taifa kubwa ambayo liko katika nafasi ya juu kiubora, kwa sababu wale nao wanahitaji, ukiacha matokeo ya kawaida ya wanahitaji kubakia katika nafasi yao ya ubora wa renki ya FIFA pale juu. Kwa hiyo ni watu ambao sio wa kwenda kucheza kama vile tunacheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo nafasi tunaweza tukaenda kama tutajitoa kama vita, lakini tukienda tukicheza kama ilivyokuwa jana, matokeo sio kweli.
Utaiona timu ya taifa ikielekea AFCON
Kwa timu hii tulikuwa nayo sasa hivi sio rahisi, sio rahisi kabisa.
kwa mchezo uliochezwa jana? Unadhani kwa mchezo uliochezwa jana ni maeneo gani kwako uliona tuna makosa ambayo yanajirudia rudia kila mara?
Haya ni makosa niliyoyaona jana makubwa. Haya ni makosa ambayo yamekuwa kwa muda mrefu kwa sisi. Si timu yetu imekuwa ni ya kubahatisha. Kwa sababu ukiangalia hata kikosi kilichoanza jana, sisi timu yetu kwamba kila mechi tunapocheza kikosi kingine, kila mechi tutakapocheza kikosi kingine, kila mashindano yanapokuja kama taifa kikosi kinaitwa kingine. Kwa hiyo unakuta ule ushirikiano, combination ya wachezaji sio rahisi katika siku 5 6 wanazoitwa katika kambi kuwa na combination ya kwenda kuleta ushindani. Kama uliona jana, tumeiangalia Tanzania imecheza na Uganda mechi ya mwisho, lineup iliyocheza tofauti na iliyokuwa jana. Kuna maingizo mapya yamecheza. Kwa hiyo unakuta wanavyomweka midfield, tuseme old midfield pale, mgeni ambaye combination yake haipo namba 4 na namba 5 ambao wamecheza mechi 3 za nyuma au 4 za nyuma ndani ya siku 5, sio rahisi. Inawezekana, lakini sio rahisi kutengeneza mfumo wa timu kwenda kama ilivyo. Kama umeona jana lineup ilikuwa ni tofauti, maingizo mapya. Hasa hilo ndio limekuwa tatizo kubwa sana kwenye timu yetu ya taifa, kwamba kila siku maingizo mapya. Sidhani kama tutaweza kufika tunapohitaji kufika.
Mpira wa kisasa sasa hivi tunaona ni mpira ambao ni modern football, yani mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa unahitaji project.
Ndio.
Unaiona timu yetu ya taifa ikiwa na project?
Hapana. Hilo nalo mojawapo tatizo. Hakuna project katika timu ya taifa. Hata timu ya vijana ukienda under 17, under 20, kote ndo hayo nilozungumza. Hakuna project ya maandalizi ya kufanya mafanikio ya mpira hapa.
Kwa wachezaji watakuwa wanacheza kwa muda mfupi, hatuwaoni tena. So kama ile project mchezaji tunaanza kumwandaa yuko mdogo mpaka anakuwa kimpira.
Na hilo ndo nakwambia tatizo letu sisi, tutakuwa ni watu wa kufanya maonyesho tu ya mpira, lakini sio kama timu ya Tanzania inakwenda kushindana. Umeona kama jana uwanja hakukuwa na mashabiki. Labda unaweza kujiuliza kwa nini mashabiki wasiwepo uwanjani. Lakini kwa nini mashabiki walikuwa uwanjani mechi iliyopita na Uganda? Uwanja ulijaa. Lakini sasa kuna vitu vidogo vidogo vinavunja moyo watu. Watanzania wanapenda mpira, wanapenda vilabu, watu wanapenda timu yao ya taifa. Umeona eh? Na watu timu ya taifa inapocheza wanaipenda kweli na hamasa iko ya kiwango cha juu. Lakini unaona mechi kama jana ile hamasa hakuna, kulingana na hata wachezaji wanaoitwa, maandalizi ya timu yenyewe kwenda kutoa ushindani inakuwa ngumu. Ndio maana nikakwambia hata kufuzu tunaweza kwa mipango ya Mungu, kwa sababu ule mpira unadunda. Lakini kimipango kweli itakuwa sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana.
Haya bwana, ndugu yangu hapa tulikuwa tunayazungumza pia kuhusiana na mechi ya taifa jana iliyochezwa pale Benjamin Mkapa kati ya Taifa Stars Tanzania na Niger. Tanzania amepata kushinda goli 1-0. Ndugu yangu hapa kanipitisha vizuri sana katika eneo hilo, na niko hapa na wachambuzi wangu kutoka mtaa wa Bonga. Hii ni Mafoto Media. Langu jina ni Dickson George. Huu ni mtaa wa soka bwana, ulikuwa hapa mtaa wa Bonga maeneo ya Ilala hapa tukizungumza yale ya kimichezo, na tumezungumza mengi sana nikiwa na ndugu zangu hapa. Tumepata kuzungumza mengi ya kimichezo na tumesikia vitu vingi sana vikizungumziwa na wachambuzi wangu kutoka mtaani, na huu ulikuwa ni mtaa wa Bonga. E bwana, utatufuatilia kupitia Mafoto Media kuweza kujua taarifa hizi za kimichezo kutoka mtaani. E bwana, tunashukuru sana kwa wewe kutupa wakati wako kutusikiliza na kututazama, nikiwa na ndugu zangu hapa wachambuzi, mimi nawaita wachambuzi wa mtaani. Karibuni sana Mafoto Media, usisahau ku like na kushare pamoja na kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata taarifa zetu. E bwana, jina langu mimi ni Dickson George, na leo tunaondoka kama hivi hapa mtaa wa Bonga, mtaa wa Bonga maeneo ya Ilala. Tunaondoka kama hivi nikimaliza na wachambuzi wangu niliokuwa nao leo mtaani wakizungumza yale ya mpira, na nadhani ni mengi sana tumeyasikia kutoka huku mtaani. Ni kwa jinsi gani watu walivyo na uelewa juu ya mpira wetu. Tunaona mpira unazidi kukua, tunaona soka linazidi kukua la Bongo. Soka la Bongo lazidi kukua, tukawa tunapima na uelewa wa watu ni jinsi gani wanavyo ufahamu mpira wao, na nadhani tumesikia mengi sana. Mpira unakuwa kuanzia uwanjani, mpira unakuwa kuanzia kwenye uwekezaji, na mpira unakuwa mpaka kwa mashabiki wenyewe. Ina maana kwamba namaanisha mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki, ni kwa namna gani anapouelewa mpira. Asante sana, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu. Dickson George.